Dozen Selection.
Ukipita kwenye page ya Diamond Platnumz, ukiingia upande wa Insta story, utakutana na video ambazo zinaonyesha akiwa club, lakini sio kuwa club tu peke yake. Kingine ambacho kimesurprise watu wengi sana, club ambayo Diamond yuko humo ndani na Chris Brown yumo humo humo kwenye hiyo club. Diamond ameshare kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story yake ametuonyesha vile ambavyo akiwa na vibe pamoja na Chris Brown, lakini pia ni umati mkubwa sana, hawapo karibu lakini wapo kwenye club moja wakiweza kuenjoy pamoja. Kama unakumbuka vizuri, Sallam SK alifanya interview kwenye Lavidavi ya Wasafi. Aliulizwa swali kuhusiana na collab yoyote kati ya Diamond na Chris Brown, lakini alijibu kwamba kama itatokea, lakini kuna safari ambayo ameweza kuipanga, amealikwa na moja ya mameneja wa Chris Brown ambapo watakutana kwenda kuenjoy tu, lakini mwisho wa siku na inawezekana mwaliko wa Sallam SK basi akaamua kuondoka na Diamond kuweza kuonyesha vile ambavyo ataweka ule ukaribu zaidi kati ya Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz.
No, so basically huwezi kusema, unajua collab zilivyo. Hata ile collab ya Alicia Keys ili happen, Diamond alienda tu studio na Tale walienda kumtembelea Swizz Beatz.
Mm. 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 Okay.
Ikafika pale wakati huo yani Alicia Keys anarekodi, alikuwa anamalizia albamu yake, akamwambia bwana, please put the vocals on this song.
Mm. Mm.
Umeona? So anything can be possible, but February tutakuwepo, we just got invited to get an experience for Chris Brown tour anaifanya Europe tour. So one of the guys that's on his team invited us.
Okay. Mm.
Is a good friend of mine, Abraham.
Mm.
So tutakuwepo pale February katika za show zake.
Okay.
Tutakuwepo London kuanzia tour inaanza February, I think February 10.
Mm.
Yeah, sisi tutaenda kama February 12 pale.
Kwa hiyo Chris Brown on one stage with Diamond Platnumz.
February. No. Don't get me wrong.
Or just invitation
So we invited to just, we want to get an experience for the, unajua lazima ulearn
from the best unasema.
from the best, yeah.
Mm.
So huwezi kusema leo na Diamond one of the favorite artists ni Chris Brown, Usher Raymond, kwa sababu those are moves, the dance and everything.
Mm. Mm.
So it's vizuri tusema, ah, basi acha tukaangalie tupate experience the show, wenzetu wanajiandaje na nini, vipi wana deliver.
Mm.
That is how you learn and you get more experience.
Kabisa, and that's how you get bigger and bigger.
So huwezi kusema tu, ah, mimi najua tu, huo utakuwa ni uongo, yeah.
Mm. Kweli, I would really like to see collabo kati ya kina Chris Brown.
Yeah. Yeah, so ndio maana nasema baada ya hapo it's definitely the vibe. Umeona chochote kinawezekana.
Mm. Kabisa.
Umeona, so yeah, definitely.
It's gonna be huge, you know? I love Chris Brown, man.
Interview na mwezi mmoja mpaka sasa hivi, na tunachokishuhudia sasa hivi ni kile ambacho amekiposti Diamond kwenye page yake Instagram kuwa wapo kwenye club moja wanaenjoy, lakini pia Chris Brown pia yuko humo ndani. Kwa hiyo ile safari ambayo Sallam SK alizungumzia basi inawezekana kabisa imeweza kutimia. Sasa tunachosubiri tu ni kwamba collab kati ya Diamond na Chris Brown itatokea ama itakuwa vipi? Nipe comment yako sasa hivi kupitia Get to Know Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Cheki Instagram pia @mchizikichizi.